Ambalo tulilianza wiki iliyopita tulipoweka utangulizi, shika ulicho nacho. Shika ulicho nacho. Katika yale ambayo tuliangalia siku ya Jumapili iliyopita, nakumbuka tulisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, ambapo tulijifunza sura ile ya 5, tulijifunza sura ile ya 5 mstari wa 23 na sura hiyo ya 5 tena kuanzia mstari ule wa kwanza. Mstari wa 23 nataka nipite haraka ili kuweza kuunganisha. Mstari wa 23 tuliona kama inavyosema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Naye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Tukaona ile sura hii ya 5 mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja, siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Walakini wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kwa vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona tukaona kulikuwa haya ni makundi mawili, ambayo kundi moja limetafuta usalama wake mahali fulani, na kundi la pili nalo limetafuta usalama wake kwa Kristo Yesu. Yaani ni makundi mawili ya watu waliookoka, lakini kuna mmoja ama kuna kundi moja ambapo usalama wake umebebwa na Kristo Yesu kulingana na kanuni zake, maagizo yake, amri zake na sheria zake na hukumu zake. Lakini kuna kundi hili lingine ambalo ndilo ambalo tunaona kwamba wanaishi pasipo kuyatambua majira, na kuishi pasipo kutambua majira, wanatafuta ama wametafuta usalama wao katika vile viharibikavyo. Na katika hivyo ndio Biblia inasema kwamba siku hiyo inakuja na itakuwa ni siku ambayo itawajia kama mwivi. Hiyo siku ambayo Bwana anakuja itawajia kama mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Kwamba kundi hili tumeona wametengeneza mazingira ya maisha yao, pamoja na kwamba wameokoka, lakini wametengeneza mazingira ya maisha yao na kuujenga msingi wao katika vitu, kwamba tumaini lao liko katika vitu, ama katika uweza wao, ama katika nguvu zao, ama katika vile vinavyoonekana, ama katika vile ambavyo uwezo wake unamudu. Kwa hiyo akajenga usalama wake hapo. Lakini hawa wengine wamejenga usalama wao kwa kuhifadhiwa ndani ya Kristo Yesu. Wakakubali kuhifadhiwa ndani ya Kristo Yesu kwa kukubali kutakaswa. Kutakaswa ni maisha ya kutakaswa inamaanisha kuyaishi maisha ya kujitenga, kwamba mtu hawezi kuyaishi maisha ya kujitenga kama hajatakaswa. Kwa hiyo utakaso unamaanisha kumtenga mtu na vile vinavyoharibika, vile vinavyoonekana, kumtenga mtu na tumaini lake mwenyewe kama ambavyo tumeona kwenye kundi la kwanza, kumtenga mtu na ule uweza wake mwenyewe. Kwa hiyo mtu huyu anatengwa ili aweze kuishi katika kumtumaini na kumwamini Kristo Yesu kama mweza wa maisha yake ama katika maisha yake. Kwa hiyo kila kitu katika maisha yake kinakuwa kinategemea asilimia zote kutoka kwa Kristo Yesu. Ni kundi ama ni mtu ambaye kwake yeye ameona kwamba bila Kristo Yesu yeye hawezi. Kwa hiyo kwa sababu hawezi, kwa hiyo tumaini lake ameliweka pale, na ndipo palipo na usalama wake. Lakini huyu mwingine ametengeneza usalama wake mahali ambapo hapajabeba usalama wa kweli, kwa sababu uharibifu ujapo. Sasa hapa amezungumza habari ya Kristo Yesu kuja, amepeleka mbali, lakini nitarudisha nyuma, kwa maana katika maisha ya kila siku uharibifu umjiapo mtu huyu katika kuishi kwake kabla Yesu hajarudi, mtu huyu hataweza kusimama kwa sababu usalama wake aliujenga kwenye hewa, kwenye matumaini ambayo hayana msingi ulio imara ama wa kudumu. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hali ya maisha tu ya kawaida katika kuishi, makundi haya mawili yanabeba aina ya maisha tofauti, kwamba kundi hili limebeba aina ya maisha tofauti na kundi hili limebeba aina ya maisha tofauti. Kwa nini? Kwa sababu vyanzo vya tumaini lao ni tofauti. Pamoja na kwamba wanasema wote kwamba ni wana wa Mungu ama wanasema wameokoka, vyanzo vyao ni tofauti. Vyanzo vya tumaini lao ni tofauti. Na kama hili kundi moja ambalo tumesoma la mstari wa 23, ambapo hao wanaishi wamehifadhiwa ili wawe kamili Bwana atakapokuja, kwa sababu chanzo chao ni cha kudumu, kisichoharibika, kisichozuilika, kisichotetereka, pamoja na kwamba hakionekani katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini huyu mwingine ama hawa wengine, vyanzo vyao vinatikisika vikitikiswa, vinaharibika vikiharibiwa, uharibifu ukitokea vinaharibika. Kwa hiyo ni tumaini linajengwa mahali ambapo hakuna msingi ulio imara wala sio wa kudumu. Ni msingi ambao unaweza ukabomoka ama kubomolewa saa yoyote na wakati wowote. Na kwa msingi huo sasa, mtu huyu ama kundi hili ambalo limeweka tumaini lake hapo, atakuwa na aina fulani ya maisha ambayo tutaiangalia leo. Atakuwa na aina fulani ya maisha na huyu mwingine atakuwa na aina fulani ya maisha. Na hayo maisha watakayokuwa wanaishi, kundi A la uharibifu, kundi B lililohifadhiwa. Ina maana sasa inapokuja sasa hiyo siku ya Bwana kuja kama mwivi, ina maana kundi B ambalo ndilo ambalo limehifadhiwa na Kristo Yesu litakutwa likiwa kamili. Lakini kundi A ambalo limeweka ama limejenga msingi wa tumaini lake katika viharibikavyo litakutwa haliko kamili, kwa sababu mahali ambapo mtu huyu aliegemea ama alisimamia, ule msingi unakuwa ulishabomolewa. Kwa maana hiyo mtu huyu inakuwa hawezi kuondoka ama hawezi kwenda. Unajua, tunapozungumza ya Yesu kuja kuchukua kanisa, mimi nilishaonyeshwa unyakuo na naijua ile nguvu kulingana na nilivyoonyeshwa. Sisemi kwamba naijua kwamba mimi naijua kwa sababu zipi, ni kwa sababu ya kile ambacho mimi nilionyeshwa. Ninaijua ile nguvu ya unyakuo inavyombeba mtu na kumuondoa mtu, na ni jinsi gani ambavyo mtu ambaye hakujenga msingi wa tumaini lake katika usalama huu tunaosema wa kudumu, hata akafanya nini hawezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufanya nini? Hawezi kwenda, kwa sababu nguvu inayokuja kuchukua ama nguvu itakayoachiliwa kwa ajili ya kunyakua ama kuwachukua wale ambao wamekamilishwa, maanake kufanywa kuwa kamili. Anapokuja Kristo atukute kamili, maanake sasa Kristo amekuja akakuta wamekamilika, wamekamilishwa. Kwa hiyo katika kukamilishwa huko ama katika kukaa katika ukamilifu huo, ile nguvu ina sensa, ina sense. Nikisema ina sensa, niseme kama ina sumaku, sio sumaku, wachana na sumaku kwanza. Ina sensa, inapokea, Sijui nikisema sensa mnanielewa? Ina sense, yani inaelewa, inapokea taarifa. Kuna namna ambavyo inatakiwa kuingiliana ama kupokea taarifa ama sijui nitatumia lugha gani ya Kiswahili niweze kuelewa, lakini ni jinsi gani ambavyo itawezekana kwamba huyu mtu ambaye hana taarifa kwamba yeye yuko kamili, lakini taarifa inaingiliana ama inapokewa, kuna kule ule mwingiliano, inapokea hii nguvu ya kuja kumchukua huyu mtu ina taarifa juu ya mtu huyu, na sio kwamba taarifa kwamba huyu mtu aliokoka, sijui mtu alifanya nini. Ni kuhusu hiki ambacho tunachojifunza, ambacho tunatakiwa kukishika na kuwa nacho, kwa sababu kilicho ndani yako ndio kita sense, ndio ile nguvu ita sense, itapokea taarifa ya kwamba huyo ndiye, huyo ndiye, huyu siye. Kwa hiyo ile nguvu iliyoachiliwa haitaungamanishwa ala haitaungamana na yule ambaye haisensi kwake, haipokei taarifa kwake. Kwa hiyo ni kama vile mwili wa mtu, watu wanapata stroke ama mkono ukifa ganzi, unapoteza mawasiliano. Sasa hilo si ndio neno sasa? Unapoteza nini? Mawasiliano na ubongo. Kwa hiyo ikipoteza mawasiliano, chochote kinachofanyika kwenye mkono huu, ubongo hauna taarifa naye. Na kama hauna taarifa na yeye, ina maana huu mkono unakuwa useless, hopeless, hauko connected na maeneo mengine ya mwili. Sasa ndio hiyo kwamba mtu huyu ambaye ameweka tumaini lake katika msingi ambao sio kwenye tumaini la kudumu, akajenga usalama wake pale mahali, ina maana mkono huo umepooza. Yaani natoa mfano sasa, mtu huyo amepooza katika ulimwengu wa roho. Kwa maana yake ni kwamba sasa ile nguvu itakapokuwa inaachiliwa kwa ajili ya kuwachukua watu wa, kumbuka Kristo hata kanyaga ardhi hii, itakapokuwa inaachiliwa sasa kwa ajili ya kuja kuwachukua wale wa kwenda kukutana naye hapo mawinguni, itakamata ama itashikamana na ile sehemu iliyo hai, lakini isiyo hai hakuna taarifa, maanake hakuna connection. Sasa niliishi duniani nikisema nimeokoka, nilitambulika duniani kwamba nimeokoka, nilionekana kibinadamu kwamba nimeokoka, lakini sensa imegoma kukamata kwamba mimi sitambuliki katika ulimwengu wake Bwana Yesu. Na ndio maana anasema hapa, shika ulicho nacho. Kwa maana yake ni nani? Ni mtu, ni wewe, ni mimi, ni mimi Helena, bila kumhitaji mtu awai mwingine awai yoyote. Sisi kama watumishi wa Mungu ni neema Bwana anatupatia ya kutupa neno la kuja kulileta, ambapo na sisi tuwajifunza katika neno hilo hilo. Lakini mimi siwezi kubeba, mtu hawezi kubeba tumaini lake kwangu. Maana mimi siwezi, mimi mwenyewe na struggle, na mimi ndo Paulo akasema na mimi pia sipigi ngumi kama vile napiga hewa, kwa sababu na mimi pia nautesa mwili wangu, najitaabisha ili mimi na mimi niweze kufika. Kwa hiyo pamoja hapo akifanya ile kazi, pamoja na hapo ufahamu wake unakamata kushika kile ambacho alikipokea juu ya maisha yake, ili pamoja na kuwahubiria watu, anasema mwisho nisiwe wa kukataliwa. Sasa ukiangalia katika maisha yetu ya sasa hivi sisi tuliookoka, kila mmoja ana mahali anakimbilia, sio pabaya. Kwa mfano, nitoe mfano, kila mmoja utakuta, nikisema kila mmoja ana mahali pa anakimbilia, kwa sababu yanayokimbiliwa ni mambo mengi. Kwa hiyo kila mmoja ana mkondo wake anakokimbilia. Huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Mimi nakimbilia kwenye utumishi, huyu mwingine anakimbilia kwenye mali, huyu mwingine anakimbilia hiki na kile na kile, huyu mwingine anakimbilia ajulikane, huyu mwingine anakimbilia jina lake likue, huyu mwingine. Sasa katika hayo yote ni maana kwamba mtu anapokuwa ameokoka kuna mahali anakimbilia, lakini huko nako kukimbilia hakukamati ile sense, hakuna sensa ya kunikamatisha mimi na Bwana. Utanielewa tu, hakuna sensa ya kunikamatisha mimi na Bwana.
Lakini hata hiyo siku ikifika, ikiachiliwa ile nguvu ya kuja kunichukua iweze kunikamata na kwenda na yeye, yani niweze kwenda. Ninapokimbilia kitu fulani, ina maana huko ndiko kuliko na tumaini langu, na kama huko ndiko kuliko beba tumaini langu, ina maana nimekuwa disconnected, yani nimekatwa. Kama vile ambavyo nimesema mkono huu unakuwa una ya kwake, kwa sababu mkono huu uliopooza saa hiyo mimi nauona umepooza kwa sababu siusikii, hakuna connection, hakuna kusikilizana huku kuliko hai, hakuna taarifa zake, pamoja na kwamba mkono bado umeunganika kwenye mwili. Lakini mkono huu umeenda wapi? Mkono huu umeunganika kwenye mwili, lakini una mambo yake, una mahali umekuwa connected sasa katika ulimwengu mwingine, na katika ulimwengu huo ndiko ambako mkono huu unachuchumilia. Ndio maana sasa mkono huu unashindwa kushikamana na huku, unashindwa kufanya na upande huu ulio kuliko beba uhai, bali unabaki ukiupeleka hivi unabaki hapo hapo ndiko ulikokuwa connected huko. Sasa ukibaki hivi wala asikii, ukiufinya asikii, kwa sababu uko kwenye ulimwengu mwingine. Sijui kama naeleweka, lakini neema ya Mungu itatosha. Kwa maanake ni kwamba mimi sasa niliyeokoka, kama kuna kitu cha kwanza natakiwa kukifuatilia, kukipigania, kukishinda, ili niweze kushinda, hata sensa iweze kukamata itakapoachiwa nguvu ya Kristo wakati anapokuja kuchukua kanisa lake, mimi ile nguvu iweze kunisense. Natakiwa kuhakikisha kwamba maisha yangu mimi kama mtu yameconnect vipi na Kristo Yesu katika wokovu. Uhai wangu na Kristo Yesu. Je, uhai wangu ndani ya Kristo uko ndani ya Kristo? Kama hauko ndani ya Kristo, kuna ufu ndani yangu. Ndio hiyo ninayozungumza kwamba ni mkono ambaye upo lakini haupokei taarifa. Haupokei taarifa kwa maanake hakuna mawasiliano. Sio kwamba ubongo haupo, ubongo upo. Sio kwamba mishipa ya fahamu hamna, mishipa ya fahamu ipo, lakini imekuwa disconnected huku, na kama imekatwa kutoka huku, ina maana siwezi kupokea taarifa zozote za huku, na kama siwezi kupokea taarifa zozote zinazotokana na mishipa yangu ya ufahamu inayopeleka taarifa kila mahali, hata nikijifinya hapa ama kitu kikiniangukia kwenye kidole, sio kidole. Najua kitu gani kinanipa taarifa ama ni nini kinanifanya nijue nimeumia? Si ni ule uchungu utausikia pia. Sasa ule uchungu, taarifa hiyo inatokea wapi? Ni kwenye ufahamu, ni kwenye ubongo wangu. Taarifa mahali inafanya nini? Inatembea. Lakini kidole kinakuwa kiko vile vile, hata kama ndio kitafura ama sio kitakuwaje, kikigongwa, maumivu nitakayoyasikia siyasikilii hapo, kwa sababu kuna taarifa ambayo ndio inapelekwa mahali ambapo mimi nitasikia. Sasa kama mkono huo umepoteza mawasiliano, kwa sababu umepoteza mawasiliano, taarifa zinazotoka mahali sahihi, mahali panapotakiwa ili ziweze kunifikia mimi, zitafika kwenye mwili katika maeneo mengine yaliyo hai, lakini kwenye eneo ambalo haliko hai halitapokea taarifa. Ndiyo maana utataka, unasikia ndani yako wataka kuinua huu mkono ufanye kitu, lakini mkono hauna taarifa kwamba wewe unataka nini. Kwa hiyo mkono unabaki pale pale. Kitaka kuinua hivi unaona unakata, hauelewi lugha ambayo inayozungumzwa huko. Sasa mkono huu ambaye ndio nampa mfano ni mtu ama ndio hilo kundi la A, ambapo sasa tumaini lake mtu huyu ama kundi hili limejengwa katika vitu viharibikavyo, kwa sababu hakuna uhai katika vitu hivyo, hakuna umilele katika vitu hivyo, hakuna kudumu kwa vitu hivyo. Na kwa sababu hiyo sasa mimi ambaye ndio niko hilo kundi A, hilo kundi A ambalo ndio limejenga msingi katika vitu viharibikavyo, maisha yangu ama jinsi nitakavyokuwa naishi, nitakuwa hakuna kitu chochote ambacho kinajengwa ndani yangu mimi. Yani sio kujengwa kwa sababu sisikii, yani mimi nitaruhusu kiweze kujengeka ndani yangu cha kudumu. Maisha yangu yatakuwa yamebeba mtazamo ambao sio uliotulia. Unajua, hapa katika mstari wa 23 amesema hivi, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe. Nafsi, mwili na roho nihifadhiwe, nikae ndani ya Kristo, ili niupokee ule uhai timilifu, ambayo kwa uhai huo sasa mimi ambaye ninaishi maisha yangu yatakuwa yako stable, yatatulia. Yatatulia kwa sababu chochote kinachokuja kinatoka kwenye chanzo ambacho ni timilifu. Chanzo ambacho ni nini? Ni timilifu. Kinyume na hapo, nitajikuta maisha yangu yanajengwa ama yanakuwa yako hewani. Tutaona hapo mbele katika maelezo itakayokuwa ninayaeleza. Hapa nilitaka kutoa tu ile summary ya yale ambayo tulijifunza Jumapili iliyopita. Tukaona kwamba kuna kutakaswa, kuhifadhiwa ili niwe kamili. Siwezi kuwa kamili nisipohifadhiwa na yeye, na siwezi kuhifadhiwa na yeye wakati vitu viharibifu ndio tumaini langu nimeweka hapo. Kwa hiyo tayari kuna mkono ndio unabaki umekuwa umepooza katika eneo hilo, kwa maana kwangu mimi kunakuwa na hitilafu katika maisha yangu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niendelee sasa. Kwa hiyo katika haya makundi mawili ambayo tumeweza kuyaona, ndio sasa tunakuja kuangalia nawezaje nikashika kitu ambacho hakipo. Anaposema shika sana ulicho nacho, kile ambacho nimekipata kutoka kwake, kile ambacho ndani yake nimehifadhiwa, alafu mimi sina hicho, manake ni kwamba siwezi kushika, sina cha kushika, maana hakipo. Mahali ambapo mimi nimejenga msingi wangu hamna kile ambacho ninachotakiwa mimi kuwa nacho ninapokuwa ndani ya Kristo, kwa maana mimi niliyeokoka. Sasa kuna vitu vingi ambavyo kanisa tunaishi katika kuyumba na kuishi katika aina fulani ya maisha ambayo sio, na tunamzuilia Kristo kufanya yale anayotaka ama aliyotakiwa ama yaliyokusudiwa na aliyokusudia yeye kuyafanya kwangu, kwa sababu ili aweze kuyafanya hafanyi tu kwa sababu nasema nimeokoka, hatafanya tu kwa sababu mimi nasema nimeokoka, hatafanya kwa sababu natengeneza ama kule ninakokimbilia. Kama nilivyosema, kila mtu ana mahali anakimbilia, kwa sababu labda anamtumikia basi ndio atafanya. La hasha, atafanya kwa sababu niko ndani ya hifadhi yake. Atafanya kwa sababu niko ndani ya hifadhi yake, na yale anayoyafanya ndiyo yanayonikamilisha mimi sasa, ili anapokuja anikute niko kamili. Sasa kama yale anayotakiwa kuyafanya hayana nafasi, hayana uwezo, hayana kibali kufanywa ndani yangu, obviously atakapokuja atanikuta siko tayari. Na haya ndio yale makundi mawili ambayo hata Yesu ameyatolea mfano katika ile Mathayo sura ya 25 kuhusu wale wanawali 10. Akasema hawa watano walikuwa werevu, hawa watano walikuwa wajinga, wapumbavu, ambao walitosheka na kile walichokuwa nacho. Walipopokea neno la Kristo, walianza kulitumia lile neno ili kuyatengeneza mazingira ya maisha yao ya hapa duniani yawe salama, bila kujua kwa kufanya hivyo wanajenga msingi mahali pasipo sahihi, badala ya kulichukua lile neno na kulikumbatia lijae kwa wingi ndani yao, ili basi liendelee kutenda kazi ndani yao, kuzalisha uzima ndani yao, ili katika uzima unaozaliwa ndani yao waendelee kuishi katika hifadhi ya Kristo Yesu, kwa sababu neno ndio linafanya kazi ya kutuhifadhi sisi ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo wale ambaye ni wapumbavu, wao wakaona taa zina mafuta na tutosha. Kwa hiyo wanaweza wakaendelea na mambo mengine kwa sababu taa zina mafuta. Lakini kitu ambacho hawakugundua ama hawakuelewa sijui, ama walisahau sijui, ama walipuuza, ni kwamba utambi ulikuwa unawaka, Moto ulikuwa unawaka, kwamba katika maisha yangu mimi ya wokovu, ule uhai ambaye nilio nao unaenda ukilika, kwa sababu ni moto unawaka. Ule moto unapowaka unatambulika, ile mwanga wake unaonekana kuzimu. Unapoonekana kuzimu, kuzimu hawanyamazi kimya, wanafuatilia moto huo, wanafuatilia mwanga huo, wanafuatilia kuona kuna nini ndani ya huu. Alafu sasa mimi kwa moto ule hakuna kitu tena kinachoingia ndani. Kwa manake wanapochukua nafasi ya kuuzima, kwa sababu watauzima tu, kwa sababu ule moto unapowaka, tambi unavyoendelea kuwaka, mafuta yanaendelea kiisha. Kwa hiyo kila itwapo leo mafuta yanafanya nini? Yanaisha, kwa sababu yanatumika. Na yanatumika kwa namna gani? Yanatumika kwa sababu ili ibilisi aweze kuingia na kushughulikia moto huo, yeye hugusa maisha yangu ya mwilini. Huwa anagusa maisha yangu ya mwilini. Sasa anapogusa maisha yangu ya mwilini, mimi kwa sababu ndani yangu mimi nimejenga tumaini langu kwenye nini? Vitu viharibikavyo, kwa sababu sijahifadhiwa pale, na kwa sababu ndani ya Kristo Yesu ndio kuna mafuta ya akiba, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio yuko huko. Sasa kwa sababu mimi sijahifadhiwa kule, mimi niko huku na mambo ya duniani, lakini sasa kusema mambo ya duniani simaanishi kwamba mtu usifanye kazi ama nini, lakini yale masumbufu ambaye Yesu alisema msijisumbue kwa jambo lolote. Kwa hiyo yale masumbufu ya duniani ndiyo yanayoendelea kunyonya yale mafuta, kwa sababu ule ni moto unawaka, ni moto unawaka na ni tambi zinalika. Kila energy, kila nguvu inayotumika ya kiroho na ya kimwili kwenye maisha yangu, ina maana kuna nguvu zinapungua ndani yangu, na zile nguvu zinavyopungua ndani yangu, kama hakuna chanzo ama sina vyanzo vile ama chanzo ambacho kinapopungua kuna kinachoongezeka, ina maana kuna siku nitakuja kujikuta mtupu. Sasa wakati shetani anafuatilia maisha yangu, anakuja kuyatafuta katika maisha yangu ya kila siku, na anapokuja kwenye maisha yangu ya kila siku, anaangalia yale maeneo muhimu ya maisha yangu, yale maeneo muhimu ambapo anajua kwamba akikamata hapo amekukamata wewe. Na mimi ndiko jenga msingi wangu sasa. Kwa hiyo inapokuwa hivyo, akija akikamata hapo moja kwa moja nayumba. Kwa hiyo unakuta mtu huyu aliyesema ameokoka, mtu huyu alikuwa anaomba mpaka unaona anabubujika, unasema Yesu ndio huyu hapa. Mtu huyu ambaye unakuwa unamuona kwamba anaonekana ana nguvu za ajabu, unakuja kushangaa kwamba ni nini kimetokea kwa mtu huyu. Lakini haya ni mambo yanatendeka ndani na katika ulimwengu wa roho, ila nje ndio unakuja kukutana na hayo matokeo ya kudhoofika kwa mtu. Unakuta mtu inafika wakati sasa, alipotoa ule mfano wa wale wanawali 10, wale watano ndio walikutwa katika hali hiyo, walilala na walipopumzika, alipokuja bwana harusi wakajikuta hawana kitu, na kwa sababu walikuwa hawana kitu na muda hautoshi kwenda kutafuta tena, basi wakakosa ile nafasi. Lakini hao ambaye walikubali kuhifadhiwa ndani, kwamba pamoja na yote lakini hawakutoka katika chanzo chao, walibakia pale, walishika kile walichokuwa nacho. Ninakumbuka tulishafundishana hapa tukasema kwamba kilichowafanya taifa la Israeli wakashindwa kuingia nchi ya ahadi, wale wengi wakaingia wachache, ni kwa sababu waliliacha lile neno ambalo Bwana alisema nao kabla hawajatoka Misri, ambacho hicho ndo walitakiwa wakishike, kwa sababu hapo ndipo palipokuwa pamebeba ile nguvu ya kufika kwao, ile nguvu ya kuwatia wao moyo katika kile anachokichuchumilia. Sasa mimi ambaye niliyeokoka, kama sijajenga msingi wangu katika Kristo Yesu, niseme ndani ya hifadhi yake, katika mwendo wangu wa wokovu, mahali misukosuko inakukuja kutokea, ndipo mtu unakuta amekata tamaa na unamwona analegalega, unamwona anaanza kurudi nyuma, unaona mtu anaanza kuongea vitu vya ajabu kuhusiana na wokovu, unashindwa kumuelewa kwamba ndio huyu alikuwa ameokoka jana. Anaanza kujustify, anaanza kuhalalisha mambo ambayo yeye aliyaacha, mambo ambayo alikuwa hawezi kuyazungumza pale mwanzo wakati alikuwa na mafuta. Lakini utambi umelika, umeenda, umeisha.
Mafuta hamna tena. Kwa hiyo utambi uliobaki unaungua, na unapoungua sasa, kwa sababu hakuna mafuta inayolainisha ule utambi, hata ule utambi usibebe yale ule ukakamavu mweusi ambao unatoa mamoshi. Unakuta kwamba ule utambi unaanza kutoa moshi, na ukitoa moshi nini kinaonekana kibaya? Ni ile glasi ya nje. Si mnajua taa za utambi? Kama ni hii taa ya mdudu mnaita koroboi, sio karabai. Kama ni taa ya mdudu hiyo, utaona ule utambi wake unavyowaka, moto utaona umebadilika, na ule moto utapeleka uchafu kwenye maeneo, utaanza kuweka uchafu kwenye maeneo. Na kama ni taa ambayo hizi za kuzungukwa na glasi, utaiona glasi inaanza kushika rangi tofauti, yaani inaanza kukolea rangi isiyo, ilikuwa nyeupe inang'aa kama hapa. Alikuwa akiongea, anaongea maneno mazuri ya Yesu ya kutia moyo ya kusimama. Ulikuwa ukimuona katika ulimwengu wa roho unaona ameng'ara, lakini matokeo glasi imeanza kuchafuka. Kwa hiyo ile uchafu ule ndio unaweka giza, na ile giza inayoweka ndio utaanza kusikia yale maneno yaliyojaa ndani yake. Kwa hiyo hapo unagundua hakuna mafuta mle ndani ya mtu huyu, na kwa sababu hamna mafuta, hii tambi inawaka, inachafulia, inachafua glasi. Mwisho wa kwisha utaona ule moto unazima, unazima. Hakuna mtu atasema zimika, utazima wenyewe, na ule utambi utabaki na makokokoko meusi meusi pale juu. Wao nafikiri taa hiyo ili je ikawashwe tena, nini kinatakiwa kufanya? Si lazima mtu utapandisha ule utambi, kama kuna uliobaki kule chini ukate kwanza, lazima kile kipande cha juu kitolewe, ndipo huwezi kusema kwamba naweka tu mafuta alafu nitawasha itawaka. Ile ambayo iliyobakia juu nyeusi nyeusi lazima ikatwe, ili sasa na chembe yenyewe isafishwe. Ndio hao anasema nini? Mtakaswe ndipo muhifadhiwa. Kwa hiyo sasa anasafishwa ile glasi, ikisha kuwa safi ndiposa basi inaweza ikaonekana kwamba hii ni taa inaweza ikatumika. Sasa shida hii ambayo tuko nayo kanisa leo, kila mmoja anakimbilia kile, huyu anakimbilia hiki, anakimbilia hiki, anakimbilia hiki. Mimi nakimbilia utumishi, mimi Elena nakimbilia utumishi. Sasa mimi ndio huyo kundi A. Ninapokimbilia ule utumishi, lakini ndani yangu sina mafuta ya kutosha. Wao nafikiri mwendo wangu wa utumishi wangu utafika wapi? Hakuna mahali utafika. Haya, kama nakimbilia pesa, sijui ni nini, nakimbilia, sio kwamba usifanye biashara, unafanya, lakini katika kanuni za Mungu. Lakini nikikimbilia alafu sina mafuta ndani, matokeo yake nitaingia kwenye mikondo ambayo sio rasmi kwa Mungu na sio sahihi, ama nitadhulumiwa kwa sababu nitajikuta nimeingia katikati ya wanyang'anyi bila mimi kujua, na matokeo yake nitajikuta kwamba nimefilisiwa ama nimeharibikiwa, ama mambo mengi tu yanatokea, mengi yanatokea ama yanaweza yakatokea. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ina maana kwamba mtu huyu ama watu hawa ama kundi hili niweze kushika kile ambacho nilicho nacho, lazima hicho kitu kiwepo. Na ili kiwepo, ndio sasa tunaona kwamba ukienda katika Ufunuo sura ile ya 3, Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 9. Ngoja tuende kwenye Zaburi kwanza, alafu weka alama tu hapo, tutarudi hapo. Tuanze kusoma Zaburi kwanza. Zaburi ya 119. Ndipo turudi hapo. Zaburi ya 119 mstari ule wa 11. Biblia inasema, kwanza nianze kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Hakuna mtu anayeweza kuwa kamili katika njia zake akiwa nje ya sheria ya Bwana, kwa sababu ndani ya sheria ya Bwana ndiko tunakotengenezewa. Sheria yake ndiyo chombo Cha kututengeneza sisi ili tuweze kuwa kamili. Na mtu aliyeokoka anayeikimbia sheria ya Mungu hawezi kutengenezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeikimbia sheria ya Mungu hawezi kutengenezeka. Ndio maana hapa anasema heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Ukisha ruhusu ama ukakubali kwanza sheria ya Mungu ikawa ndani yako, ndiposa iweze kuruhusiwa sasa, niiruhusu ianze kazi yake ndani yangu, itengeneze, manake ibomoe, ivunje, iondoe kila kitu kile ambacho sicho cha Mungu, ambacho hakitokani na sheria ya Mungu. Alafu sasa ndiposa inakuja kujengwa sasa misingi ya Mungu ndani yangu. Sasa misingi hiyo ikijengwa ndani yangu, ndipo inaponipa mimi furaha, amani, kutembea katika sheria ya Mungu. Shida tunakutana nayo sisi tuliookoka, vita aliyo nayo Yesu ama Roho Mtakatifu ambaye aliachwa kwa ajili yetu na sisi wana wa Mungu, ni kwa sababu hii sheria hii hatuendi katika sheria ya Bwana, na hatuwezi kwenda katika sheria ya Bwana kwa sababu sheria ya Bwana iko kwa ajili ya kutukamilisha na sisi tunaikataa. Sasa tunapoikataa hatukamilishwi, hatuwezi kukamilika. Na kama siwezi kukamilika, siwezi pata hifadhi ile ambayo inasema kwamba tutakutwa kamili. Si ndio amesema hapa mwanzo, ameanza na kusema heri walio kamili njia zao, kwa sababu hao ni wale ambao wameruhusu na kukubali sheria ya Mungu iwatengeneze. Sheria ya Mungu inapomtengeneza mtu, ina maana inapita kwenye yale ambayo sheria ya Mungu imekataza, inapita katika yale ambayo Mungu kwake ni machukizo. Ikifika hapo ikakutana nayo, kazi yake ni moja tu, ni kubomoa, kuharibu, kuondoa. Alafu mimi nashindana sasa visiondolewe. Kwa maana hiyo ni kwamba ule yale mashindano yanazuia sasa ule mwendo wa ile sheria ya Mungu kunikamilisha mimi. Na ninaposhindwa kukamilishwa, sitakuwa na uwezo wa kushika, kwa sababu hakipo mpaka sheria yake Mungu ikakosa nafasi ya kufanya kazi ndani yangu. Ina maana kile kilichotakiwa kuwa ndani yangu hakipo. Kwa maana yake mtu ambaye ni mbishi, mshindani, asiyesikia, asiyeonyeka, asiyetaka kuelewa, asiyetaka kufata, asiyetaka kuambiwa, asiyetaka ABCD XYZ, bana ni nyingi, mtu huyo ndio sura yake ndio hiyo. Sheria ya Mungu haiwezi kufanya kazi kwa mtu huyo. Hata akaomba kila siku, Bwana nitengeneze, Bwana nitengeneze, kwa sababu inapofika mahali pa kutengenezwa, huwezi tengenezwa nje ya sheria, na sheria yake ndipo inapopita kwangu, inakuja kama upanga, inakata huku na huku. Mahali itakutana na kitu kisichofaa, inataka kuondoa, na pale mimi na resist, mimi nazuia. Kwa manake ni kwamba inakuwa ngumu mimi kwenda katika njia kamilifu ya Mungu, na ni ngumu mimi kufanywa kuwa kamili. Na haya ndiyo maisha ambayo tunayoyaishi sisi ambayo tuliokoka, kuonekana kuonyesha kwamba hata kile ambacho tulitakiwa kukishika hakipo. Kwa sababu ili nikishike, lazima niruhusu sheria ichanechane, ikatekate, ibomoe kila ambacho kisichofaa, kilichochukizo ndani yangu mbele za Mungu. Na kinyume na hapo, ninaposhindwa kuruhusu, ina maana ni basi hatuwezi enda na Mungu, siwezi kutembea na Bwana, siwezi kutembea na Roho Mtakatifu,